E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa za birthday ya kwake mtoto wa BILNASS ambaye ni Naya. Kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa hapa na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together. NANDY akiwa na marafiki zake kina Faima, kina Malikia Kareni, kina na watu wengine kadha wa kadha wakifurahi wakienjoy kwa pamoja birthday ya huyo dogo, au sio? Sasa mimi nadhani tuangalie jamani hizo video, alafu nitarudi kukusomea maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuziangalia hapa naona watu wamecomment vitu mbalimbali. Akaja akasema ila hii nguo bwana ya NANDY aliyoivaa mama wa mtoto wa birthday, anasema du, sema kanoga lakini. Huyu akaja akasema kwamba leo kigodoro kakificha, hakionekani au kavaa cha kufanana na ngozi yake nini. Huyu akaja akasema kwamba angevaa kigodoro kisingechora, kwamba angevaa kigodoro kisingechora hapo chini. Akaja akasema kavaa, mwangalie vizuri. Anasema kwamba hapo juu kwenye haya bwana, kwa sababu kwamba hakuna msichana mwanamuziki anavaa Tanzania kama NANDY, mashallah. Kasa kwamba kabisa. Yakaja akasema kwamba Rurudiva, Zicuti na Gigi pia wanadamu ya nguo sana tu, wafuatilie. Kwa sababu kwamba yes true na waona, ila NANDY number 1, alafu Gigi wangu, alafu hao wengine. Yakaja akasema Hamisa bwana, kwa sababu kwamba Hamisa pia, kwa sababu kwamba yes hata yeye pia anapendeza, ila NANDY anafaa, anavaa klasiki, pole mwaya, ila pia Hamisa Mobetto hupendeza. Huyu akaja akasema pia kwamba kwamba anajua na anapendeza sana. Huyu akaja akasema kwamba hujatembea wewe hivi, umemuona Ashura wewe dada yangu, huyo ni funga kazi. Kwa sababu kwamba yule nimemuona kwamba yule nimemuona ni NANDY. Kuna kuvaa kupendeza na kuna kuvaa ukae classic. Anasema kwamba hebu mtagi basi huyo mwaya tumuone. Huyu akaja akasema kwamba mimi masi pia mnamuonaga au mnaongea ongea tu. Huyu akaja akasema kwamba watu wana pesa yani hiyo ni birthday ya mtoto tu ka. Yakaja akasema hapo mtoto hataelewi kitu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba na unakuta wametumia pesa kibao wakati wangemnunulia juisi ya 600 tu mtoto angefurahi. Kwa sababu kwamba mwanzo mawazo ya kina sisi, ukivuka hiyo level utazidisha 600 mara 100 ndiyo juisi utakayokuwa ukimpa mwanao. Yakaja akasema kwamba nani kaona hiyo nguo aliyovaa chora kwamba ili okay, kwamba nani kaona hiyo nguo aliyoivaa ilivyomchora papa. Na yeye akaja akasema pia kwamba mbona kama sehemu za siri zinaonekana, kwa sababu kwamba kumbe ni birthday, nilijua ni baby shower. Kwa sababu kwamba ndio wamefanya na party, ila pesa hizi jamani, haya. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, kwa sababu kwamba amekuwa kama mdoli, kwa sababu kwamba Mungu nipe nusu ya pesa iliyotumika hapo nikapate kuishi kwa furaha kwenye huu uso wa dunia. So hapa anaomba pesa iliyotumika tu hapo, nusu ya pesa iliyotumika hapo Anadai akipata hiyo pesa basi ataishi kwa furaha kwenye huu uso wa dunia. Kwa sababu kwamba birthday kama harusi. Huyu akaja akasema pia kwamba nakusubiria mwezi wa 9. Huyu akaja akasema kwamba gradi yamependeza sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo party ikiwepo umbea wote hatupati tena. Yakaja akasema amependeza sana kwa sababu kwamba zamani tulikuwa tunaona birthday ya mtoto watoto ndo wana party, lakini siku hizi birthday za watoto ni party za watu wazima na hakuna hata mtoto. Yakaja akasema kwamba kida Cardi B wanasherehekea, yeye ni nani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo chooni haendi mpaka shughuli iishe, ama nguo nyingine bwana ni utumwa. Kwa sababu kwamba mbona ni nzuri tu jamani. Huyu akaja akasema ndio kanoga sana NANDY. Kwa sababu kwamba hao waliovaa night gown du. Yakaja akasema kwamba mafundi nguo wauza nguo, naombeni nguo kama ya Abigail. Kwa sababu kwamba karibuni kwa mafuta ya asili, okay. Kwa sababu kwamba tusona hela sasa, sijui tunaonaje. Yakaja akasema asingeweza kuvaa hiyo kwa Ruge Mutahaba jamani. Yakaja akasema kwamba Abigail Mwa. Yakaja akasema anajua kuvaa sana NANDY na uzuri pia unachangia. Kwa sababu kwamba kavaa nini sasa? Kwa sababu kwamba halafu tunasema maisha magumu du. Kwa sababu kwamba NANDY na BFF wako Pili imependeza kweli, Pili kwamba amependeza kwamba NANDY na BFF wako Pili amependeza kweli. Pili huo unavaa mishono kama hiyo. Kwa sababu kwamba ninavyomkubali huyu dada hata avae uchi kote, ila hawezi kuonesha kitovu chake nje, akihema kitovu chake kuliko vitu, kwamba hawezi kuonesha kitovu chake nje, anakiheshimu kitovu chake kuliko vitu vyote alivyonavyo mwilini mwake. Kwa sababu kwamba mrembo kweli kweli. Kwa sababu kwamba nguo kavaa NANDY, aibu naona mimi. Kwa sababu kwamba kweli kabisa anavaa na anapendeza, mashallah, mpare wetu. Tusiokuwa na hela tukae wapi sasa? Maana maisha yanatupiga kisawasawa. Anasema si mchezo, pesa pumbavu. Anasema baadhi ya mtoto kama shughuli ya harusi wazee. Anasema bati wamependeza sana ise. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa anavaa anapendeza, okay. Huyu akaja akasema pia kwamba officially NANDY anapenda, kwamba officially NANDY anapenda kwaya mwenyewe, ila kutukalilisha sisi kina mbanamba na mumewe, sijui maana gani huyu.